Karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika na hapa nakuletea habari ambazo tumezipata hivi punde. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua Bi Zuhura Yunus Abdalla kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Kabla ya uteuzi huo, Bi Zuhura alikuwa mtayarishaji wa vipindi na mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya shirika la utangazaji la Uingereza, yani BBC. Bi Zuhura anachukua nafasi ya Bwana Jafar Haniu ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi huo umeanza tarehe 30 Januari 2022. Na nyingine inamuhusu Waziri wa Habari, Sanaa na Utamaduni. Waziri wa Habari Nape Nnauye leo ametangaza rasmi kurudishwa kwa TV channel za bure kwenye kingamuzi cha DSTV, mfano Clouds TV, ITV. Na habari nyingine inamuhusu aliyekuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson ambao siku ya Jumatatu tarehe 31 Januari 2022 saa 12 jioni alipokea barua ya kujiuzuru nafasi hiyo akidai amepitishwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea nafasi ya spika. Awali katibu huyo wa bunge alisoma taarifa ya Job Ndugai ya kujiuzuru nafasi ya spika akisema alipokea barua ya Ndugai tarehe 6 Januari 2022, hivyo nafasi hiyo ilikuwa wazi kuanzia siku hiyo. Ndugai alichukua uamuzi huo baada ya kauli yake ya kukosoa kuhusu serikali.